Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vimeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu hivi bwana vimekuwa vikiwahusu macelebrity wakubwa sana kuweza kutokea sehemu tofauti tofauti, especially hapa 255, lakini pia wamekuwa wakijin touch na hapa 255. So hii naweza nikasema imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inahusisha hawa ni watu ambao wamekuwa na idadi kubwa ya watu wamekuwa wakiwafuatilia kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya katika engo tofauti tofauti, na huyu ikiwa na muhusu moja kati ya celebrity ambaye katika engo ya music amekuwa akifanya vizuri sana kutokea hapa 255. Tumekuwa tukiona kazi zake zikiwa zinakubalika na idadi kubwa ya watu sana, na hii ukipita katika kwa mfano YouTube kule mtandao wa YouTube unakuta baadhi ya ngoma zake zimekuwa zikifikisha hata views takriban milioni 100 plus yani now. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ngoma zimekuwa zikikubalika kwa ukubwa sana, mfano ngoma yake Sukari, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni moja kati ya maartist wanaopatikana hapa 255, lakini pia mafanikio yake yanazidi kuwa makubwa sana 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 sana. Lakini kuna jambo ambalo amekuwa akipitia so many times, na hili limebase katika mahusiano yake ya kimapenzi. Kumbuka kwamba ana date na moja kati ya celebrity mkubwa pia kutokea hapa 255 ambaye of course mafanikio yake katika music ndiyo ambayo anazidi kumfanya pia azidi kuwa biggest katika kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, na tumekuwa tukiona makolabo ambayo anakuwa anafanya, ma international collabs yamekuwa ni makubwa sana na ni mazito, na naweza nikakukumbusha tu kwamba ngoma yake ya mwisho kuweza kuachia basi ni Komasava remix video na Jason Derulo, na hiyo nadhani unaweza kupata pictures ya kuweza kuonekana kwamba ni kwa namna gani ambavyo amekuwa yuko serious sana katika engo ya music. Lakini nje ya hapo pia akaweza kutease out kwamba ana ngoma ambayo inakuja na moja kati ya artist wakubwa sana kutokea Morocco, ambaye huyu si mwingine bali ni Saidi Lamjaridi, ambaye of course katika nchi za Kiarabu hizi amekuwa akiwa ni famous mkubwa sana, na tumeona baadhi yake ngoma katika mtandao wa YouTube zimekuwa zikifikisha views wengi takriban bilioni 1.1. So hiyo inakuonyesha kwamba ni kuna nguvu kubwa ambayo yuko nayo huyu Saidi Lamjaridi, na ukivuta picture ya kwamba anafanya featuring na Diamond Platnumz, so almost bwana Afrika nzima itaweza kutikisika kwa hichi ambacho kinaenda kufanyika, na ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kinaenda kuleta impact kubwa sana katika game 100%. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii bwana imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen kati ya Zuchu na moja kati ya mzazi mwenza wa mpenzi wa Diamond Platnumz, wa mpenzi wa Zuchu naweza nikasema, na huyu ndiye Diamond Platnumz ambaye of course ameweza kufanikiwa kuweza kupata naye watoto kipindi cha way back ambacho walikuwa katika uhusiano wao wa kimapenzi na kupata hao watoto ambao ni watoto wawili na si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So mpaka hapo rais umeweza kupata idea ni nani ambaye namzungumzia. Ni moja kati ya celebrity ambaye anapatikana kipande cha South Africa, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course bwana wamekuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu 100%, kwa sababu wote bwana mimi naweza nikasema wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi na moja kati ya celebrity mmoja ambaye wako naye kwa pamoja, ambaye of course ameweza kudate nao katika season tofauti. So wengi wamekuwa wakijuana kwa kiasi kikubwa sana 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 sana, lakini changamoto ambayo imekuwa ikitokea ni kwamba moja kati ya mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kuweza kumpatia watoto Diamond Platnumz, lakini mwingine bado hajaweza kufanikiwa, nikimaanisha kwamba Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia watoto Diamond Platnumz, japokuwa yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz right now. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady amefanikiwa kuweza kumpatia watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini hayupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz right now, na especially right now mahusiano yake alionayo bwana ameweza kuingia dosari kweli kweli, kiasi kwamba ameweza kugombana sana na mpenzi wake ambaye aliweza kumpata baada ya kutoka kwa Diamond Platnumz, na huyo si mwingine bali ni Shakib, na especially imeleta ugomvi mkubwa sana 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 baina yao, na hii inazidi kufanya pia mambo mengi bwana azidi kuonekana hapa katikati kwamba hayaendi sawa baina yao.
Na of course inazidi kufanya pia wajikute kwamba wapo katika nyakati ambazo ni ngumu sana, kwa sababu reason ya hichi kitu kuweza kutokea inaonekana ni Diamond Platnumz baada tu ya kuweza kutoa kipande cha South Africa pale kwa surprise kubwa sana nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na Shakib akaweza kuona kama vile wanapasha makabichi hivi na vitu kama hivyo. So mambo akawa ni mengi na ugomvi ukaja kutokea ambao umeweza kushtusha idadi kubwa ya watu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Kwa hii bwana inazidi kuleta gumzo kubwa kiasi kwamba bwana imekuwa ikileta ushindani pia kati ya Zuchu na Zari the Boss Lady, kiasi kwamba bwana kwa huu ugomvi ambao umetokea, Zari the Boss Lady ameweza kufunguka vitu vizito sana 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 ambavyo hivi bwana vimeweza kuonesha dhahiri shahiri bwana jinsi gani ambavyo vimeenda kumtouch Zuchu direct na kujikuta vimeweza kumhurt kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kumuumiza, kwa sababu anakuwa anaona kama vile mapenzi yake anakwenda kuingiliwa kwa kiasi kikubwa sana, na especially ni kutokana na yale maneno ambayo amekuwa akizungumza Zari the Boss Lady mara kwa mara, akiweza kudeclare kwamba anamkubali sana baby daddy wake au anampenda baby daddy wake ambaye husi mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya watu wa muhimu sana kwa upande wake, kwa sababu amekuwa akishow up response za kuonekana kwamba ni baba bora kwa watoto wake na vitu kama hivyo. So maneno kama haya yamezidi kuonekana kwamba yanazidi kumchanganya Zuchu, lakini hakuishia hapo na kuweza kukiri kwamba in case kama ikitokea chance yoyote ya kutaka kurudiana na Diamond Platnumz, basi lazima aweze kurudiana na Diamond Platnumz. That's why amekuwa akitengeneza mazingira sana ya kuhitaji kwamba anakuwa na link up na Diamond Platnumz katika season tofauti tofauti, ili kuhakikisha basi huenda ikitokea ile chance basi asiweze kuitumia vibaya. So hii inazidi kumpressurize Zuchu kuweza kujikuta kwamba anatengeneza mazingira ya kuendelea kuwa karibu sana na Diamond Platnumz. That's why right now bwana tumekuwa tukiona ni kama hapatikani kipande cha Madale hivi, anapatikana Tandale kwa Diamond Platnumz, ambako huku bwana anakuwa analala, anakaa, kila kitu anafanyia huko, kwa sababu studio iko pale kutengeneza mahits na vitu kama hivyo. Hii yote ni kuhakikisha kwamba anamlinda Diamond Platnumz, lakini pia anatengeneza mazingira fulani vya kuendelea kulink up na memories pia, kwa sababu memories ambazo zinakuwa zinatokea pale ndizo ambazo zinazidi kujenga pia mahusiano, yanakuwa ni bora kila siku, na anaonekana kwamba amekaa katika namna ambayo inakuwa ni ya kinyamwezi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending always for better info.